Yaani mipango yote ilikuwa imekamilika, tulikuwa tunasubiri siku ya tarehe 2 kama leo ndo harusi ilikuwa inafanyika.
Kwa jina naitwa Baraka Yona Mpya, ni msharika wa Mji Mpya KKKT Morogoro. Kwa jinsi ambavyo namfahamu marehemu, kwanza kabisa marehemu alikuwa ni miongoni mwa umoja wa vijana ambaye mimi nilikuwa katibu wake kwenye kikundi cha umoja wa vijana, na siku ya tarehe 24 tulikuwa na send off yake ambayo ilifanyika ukumbi wa Grones. Baada ya send off siku ya Jumatatu tulikuwa na kikao cha kuvunja kamati ya send off yake. Tulikaa mpaka majira ya saa 3 usiku. Alituambia kesho yake angeweza kusafiri siku ya Jumanne kuelekea Marangu Moshi kwa ajili ya maandalizi ya harusi ambayo ingeweza kufanyika tarehe 2 mwezi wa 12. Tulikaa naye pale, hususan mimi binafsi aliniambia gari yake bima imeisha, akaniomba nimsaidie siku ya Jumanne nimkatie bima, yeye akiwa safarini niweze kumtumia hiyo bima. Mimi Jumanne nilivyoamka nilifanya process za kumkatia bima na nilifanikiwa, nikaa nimekaa na hiyo bima. Majira ya saa 7 takriban na robo alinicheki akaniambia, vipi umefanikiwa kukata bima? Nikamwambia ndio, nishakata bima toka saa 2. Akaniambia asante sana, Mungu akubariki. Hiyo ilikuwa ni saa 7:30. Lakini ilipofika kama saa 8 hivi na madakika, nikaa nimepigiwa simu na aliyekuwa mwenyekiti msaidizi wa shughuli yake, Dr. Baraka. Akaniambia, bwana, kuna taarifa mbaya nimepata. Nikashtuka kidogo. Nikamwambia shida ni nini? Akasema bwana Rehema amepata ajali na amefariki. Kwa kweli mimi nilishtuka sana na nilishtuka sana. Lakini kabla ya kuchukua hatua yoyote, kuna mtu ambaye namfahamu ni mkuu wa traffic pale Mombo. Ikabidi nimpigie simu. Nikampigia simu nikamwambia ingia WhatsApp na kutumia kitambulisho na picha ya gari ya huyu mtu. Fuatilia kama kweli tukio limefanyika, kwa sababu nasikia kuna ajali imetokea Mwanga. Kweli huyo DTO alifuatilia na akanitumia taarifa kwamba ni kweli hiyo ajali imetokea na huyo mtu amefariki, na kwenye hiyo ajali kulikuwepo na watu watano, watatu wamefariki. Kwa hiyo kwa kifupi tukio lilitokea hivyo, lakini mimi binafsi na familia yangu tumesikitika sana kwa sababu Rehema alikuwa ni mtu wetu wa karibu. Ikumbukwe tarehe 1 mwezi wa 9 mimi nilikuja kwenye hii familia kwa ajili ya engagement ya Rehema. Kwa hiyo unaweza ukaimagine vile ambavyo tumeguswa na huo msiba. Kwanza ni uamuzi mzuri kama familia walivyo propose kwamba mazishi yafanyike siku ambayo ilikuwa ifanyike harusi, kwa sababu haya yote ni matukio na kwa sababu ilipangwa iwe siku ya harusi, kwa hiyo wakaona ni vema siku ya harusi iwe siku ambayo wanawapumzisha, kwa sababu nadhani ingeweza kutunza kumbukumbu vizuri.
Okay. Mlikuwa mmekwisha kuchanga kabisa fedha kwa ajili ya harusi ambayo ilitaraji kufanyika leo?
Ya, bila shaka kweli walifanya, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye upande wa send off. Kwa hiyo sikujua hasa maandalizi yakoje kwenye upande wa harusi, ambako harusi itakiwa ifanyike Arusha. Kwa hiyo sisi tulifanya maandalizi yetu ya send off ambayo tayari yalikwisha kufanyika.
Na mama yake mzazi.
Ya, ukiangalia vizuri hii picha ni picha ambayo walipiga muda mfupi kabla ya kuanza kwa sherehe ya send off. Hii picha walipiga nje ya ukumbi wa Grones kabla hawajaingia ukumbini.
Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana ambapo Rehema alikuwepo, lakini pia nilikuwa makamu mwenyekiti wa send off ya Rehema.
Habari ya leo?
Asante sana. Kwa masikitiko makubwa, mimi kwa majina naitwa Dr. Baraka Jonas, ni daktari wa binadamu, niko Morogoro na Rehema kwa kweli sisi ndo tulikuwa kamati ya maandalizi ya sherehe yake. Mimi nilikuwa ni makamu mwenyekiti na tuliandaa sherehe yake vizuri na tulifanya kwa heshima kubwa sana na ilifanikiwa vizuri sana. Lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, ambapo Rehema pia alikuwa ni kijana mwenzetu katika usharika wa Mji Mpya pale Morogoro, na kwa masikitiko makubwa tulipata msiba ambao ni mkubwa kwa upande wetu, na kwa kweli mioyo yetu ina masikitiko na tunaishia kumwambia tu Mungu asante, kwa sababu hatuna neno lingine la kusema. Ni majonzi, ni majonzi kwa vijana, ni majonzi kwa kanisa, ni majonzi kwa wanafunzi, ni majonzi kwa watu mbalimbali ambao Rehema alikuwa anawagusa kwa namna moja au nyingine.
Naitwa Daudi, ni kaka wa kijana anayeoa. Ni mdogo wangu.
Kijana anayeoa ni nani?
Anaitwa Amani Molel.
Labda nyinyi mlipataje taarifa za kifo, au tukianzia mwanzo kabisa mlivyoanza kushiriki send off mpaka siku ya mlipopata taarifa?
Tulipata taarifa usiku muda wa saa 5. Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa Moshi. Kwa hiyo ndugu akanijulisha kwamba hili tukio limetokea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.